Nandy na BILLNASS kunani tena Zanzibar? Hii ni story ambayo sasa hivi inaongelewa sana, inazungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram na kusogezea kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Muda wa kuzienjoy story za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, unakwambia tia kitu upate vitus, lakini pia MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Sio mara ya kwanza kuzisikia story za Nandy na BILLNASS kuhusiana na wao kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ya chini chini. Zimekuwa zikisambaa story nyingi sana, lakini mara zote BILLNASS amekuwa akikataa na kumuita Nandy dada, lakini Nandy pia amekuwa hayuko tayari kuziweka wazi story hizi hapa kila ambapo anakutana nazo. So wote wamekuwa wakikanusha kuhusiana na mchongo huu hapa. Lakini weekend hii hapa wote kwa pamoja walikuwa na show pande za Zanzibar, na alikuwa ni Nandy ambaye alikuwa kwanza kuposti kuhusiana na safari yake kwenda Zanzibar na kwamba anaenda kukiwasha pande zile pale. Lakini pia tuliona BILLNASS pia alitusanua kwamba na yeye pia ana show na Stamina pale kipande cha Zanzibar. Lakini hii ya show haikuwa story kubwa sana. Story ni hizi location ambazo zilikuwa zikitajwa kuwaonyesha hawa washikaji kwamba huenda kwa safari hii ya Zanzibar wamekutana pia pamoja. Nasema hivi kwa sababu show pia hazikuwa zinafanyika sehemu moja. Lakini comment ya meneja wa BILLNASS pia imeleta sintofahamu na taharuki kubwa sana kuhusiana na kinachoendelea kwenye maisha ya Nandy pamoja na BILLNASS. Mchafu Chekoma Chanch Floyd, meneja wa BILLNASS huyo hapa, aliandika Nandera William Mafioso, alafu akaweka emoji ya love. Hii inasababisha watu wengi kutilia tiki kwenye issue ambayo inaendelea sasa hivi kwa Nandy na BILLNASS kwamba huenda sio kaka na dada na huenda kuna penzi ambalo linaendelea chini chini. Bado tunaendelea kuzifuatilia pia taarifa hizi hapa, lakini kwa sababu Nandy na BILLNASS wamekuwa wakikataa, mimi nitaenda mbali zaidi kwa kumtafuta Mchafu ambaye huenda kuna kitu ambacho kimejificha pia hapa, anakijua Nandy na BILLNASS hawataki kutuweka sawa. Sio mara ya kwanza kwa Mchafu pia kucomment comment za viashiria hivi kwa Nandy, kwani amekuwa ni moja kati ya washikaji ambao wana comment sana kwenye page ya Nandy, hususan kwenye vitu ambavyo vinamlenga au vinamuhusu BILLNASS moja kwa moja. So Mchafu Chakoma anaendelea kuwaaminisha umma wa Tanzania kwamba huenda kuna kitu kinaendelea between Nandy na BILLNASS, japo BILLNASS na Nandy hawajawa tayari kuweka wazi issue hiyo hapo. Nitaendelea kukudondoshea pia updates zote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha ya hawa kaka na dada ambao wengi wa mashabiki zao wanahisi kuna ambacho kinaendelea zaidi ya ukaka na udada. Acha comment yako kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini nitaendelea kukufahamisha zaidi. Nguvu ya kutosha ni kutoka kwao DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi unaweza kujiunga kifurushi chochote cha DSTV na ukapewa kifurushi cha juu zaidi. Nunua kifurushi cha bomba upate kifurushi cha family. Watumiaji wa DSTV watakuwa wananielewa sana kwenye mchongo huu hapa. MBet pia tuko nao na wanakuambia unaweza kubashiri mechi zote kwa urahisi na kwa bei poa sana kupitia MBet. Ingia kwenye website yao ni www.m-bet.co.tz sasa hivi ubashiri na kuweza kushinda. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert.